Atakula aje? Kwa sababu walimsukumia roho ya umaskini. Chochote anachokigusa kinamkataa. Hiyo roho ya umaskini waliokusukumia, hata unakosa shilingi 5, unaishi maisha ya kuombaomba. Leo maisha ya kuombaomba inahama kwako, hautaomba tena, hautaomba tena, utabarikiwa na utafunguliwa. Asifiwe Yesu. Yaani unaishi hata shilingi 5 hauwezi kuwa nayo, kwa sababu wewe uliwekewa rejection, kukataliwa. Umekataliwa hata ukiwa mama, umekataliwa hata na mtoto wako. Hata wewe ni mzazi, lakini watoto wamekukataa kwa boma. Kwa sababu gani? Ni roho inayowafata katika familia, kwa sababu hiyo familia watu walianza kukataliwa mwanzoni, sasa ni roho inapata kisasi. Siku ya leo, kama roho ilikuwa kwa hiyo boma yenyu, roho ya kukataliwa, tunabadilisha hiyo roho, tunabadilisha hiyo roho, inarudi kwa mababu, inarudi kwa mababu, na wewe unaachiliwa, hautakataliwa tena, utakuwa huru. Asifiwe Yesu. Si tumekataliwa? Si hata tunasemwa vibaya? Hata ulipoanza kukuja hapa, si kuna wenye wanakukalia vikao, wanakuongea vibaya. Leo tunatuma roho kutoka katika hii madhabahu. Yeyote anayekukalia vibaya vikao, yeyote anayekusema vibaya, tunarejesha kwake hiyo roho, iende ikampige, iende ikamumalize, iende ikamuue, iende ikaue familia yake, na wewe ufunguliwe. Nani alisema ukifuga ng'ombe huwezi kamua maziwa? Kwa sababu uko na rejection ndani mwako. Hata unapofuga kuku hasiwezi fanya, kwa sababu unaishi maisha ya kukataliwa. Zikianza kukufa zinakufa zote kwa boma. Aliyekutupia hiyo roho siku ya leo, tunatuma moto kwake, tunatuma moto kwake. Roho inatoka kwa hii madhabahu inaenda kuua ng'ombe zake zote, inaenda kuua kuku zake zote. Chochote alikuwa amekutumia tunabadilisha, na wewe unakombolewa. Asifiwe Yesu. Nani alisema wewe ugonjekenge miguu? Kila siku wewe ndio miguu zinafura, mara kichwa inauma, mara hauna amani, kwa sababu umetumiwa kukataliwa. Mumeishi na mume wako kwa nyumba, lakini hamuelewani kwa sababu ni roho ya rejection iko ndani mwenyu. Hakuna siku unakaa kama mke na mume ati mnapiga story, huyu akipitia hii mlango, huyu anatokea hii mlango. Hata matandiko karibu mumegawa, mwingine analala kwa kiti, mwingine analala kwa bedroom. Nani alisema hiyo? Hiyo roho leo tunaikamata katika boma lako, katika nyumba yako. Hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya mateso tunaikusanya